Vipi?
Safi.
Kwema?
Ah, kwema bwana.
Ah, naona uko na mwanao.
Natoka kwenye duka la Mange hapo kwenda kumchukulia mtoto maziwa ya Dar Fresh flavored milk.
Eh, ale tiki tiki tata. Tata. Eh, tata. Tata.
Unapenda watoto?
Sana. Toto.
Hebu tulia. Si vipi? Hayo ni maziwa yanaitwa Dar Fresh flavored milk.
Yanapatikana wapi?
Mzigo umefika mpaka kitaani, maduka yote nchi nzima maziwa ya Dar Fresh yanapatikana mzee.
Ah, mimi najua yanapatikana huko uzunguni uzunguni.
Hata huko uzunguni pia yapo, katika kila supermarket unaweza kupata kwa discount kubwa. Hauna muda wa kujitiatia toto, wapelekee watoto, wanunulie watoto, wafurahi maziwa ya Dar Fresh flavored milk mzee. Unapenda watoto eh?
Eh.
Uongo, we unapenda maziwa.
Wenjilia. Sio kwa watoto, hata watu wazima wanagonga.
Ndiyo, yanapatikana kwa ladha tatu tofauti: vanilla, chocolate na strawberry. Dar Fresh, your healthy choice.
Walikuja watu wana mikuki. Kuna mmoja huyo ni mbabu anavaa koti jekundu. Mke wangu nimeteseka, nimepambana huko. Ni mchawi, alafu huyo mzee ninachokumbuka ni muongo. Nilishawahi kudanganywa siku hiyo mpaka nikapata flu,
Flu ndo nini?
mafua. Nilipata mafua kwa ajili ya uongo, nikapata na tonsils.
Ndio maana sauti imebadilika.
Kwa mimi nimerudi kwa sababu bado tupo, niacheni nirikave. Ipo siku nitahadisia maisha niliyokuwa naishi na huyo mbabu huko nilikopotelea, nikaja kuinuka. Tuseme kama ni safari ya kuzimu, yani nimetoka kuzimu ndo nimerudi. Yani nililala usiku nikaona jua, tujua turefu. Nikafika sehemu nikawa naona tugorofa twa dhahabu huko nilipopelekwa. Nikafika sehemu nikamwona mchungaji Mashimo, nikamwona na yule Zumaridi. Nikasema hii ni kuzimu. Ah, turudini kwenye kikao, mke wangu, kikubwa ni kukuhagi tu. Kumbe kweli bwana, unaweza ukaenda huko na ukakuta magorofa ya dhahabu. Mimi ndo ninapotoka mwenzenu.
Pole sana. Mimi ni tupe dua tu.
Ah.
Subiri basi tulia.
Sasa tena nini jamani?
Na sijakaa sawa bado.
Haya, tunaomba utupe dua kaka yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda.
Amin.
Mwenyezi Mungu atuepushe na kila aina mabaya.
Amin.
Mwenyezi Mungu akatupe maisha marefu na heri duniani.
Amin.
Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu za kaburi wale wote waliotangulia mbele ya haki.
Amin.
Mimi naomba kwa pamoja.
Hapo na mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie mke wangu akipata mimba azae watoto mapacha, kama wakiwa wa kike awe Zuchu na Nandi, wakiwa wa kiume Mondi na Kiba. Yo. Ah, hii kana ni ukuti ukuti. Kuna mmoja kanywa gongo hapa.
Mkojani. Umeisha.
Shemeji vipi? Ongea.
Hadi najishangaa mwenyewe hichi kitu ambacho nataka nikizungumze hapa.
Shemeji bwana, acha kujizungusha zungusha. Mimi sitakiwi kabisa kumwacha mume wangu peke yake. Anahitaji faraja yangu. Na unajua muda mrefu kuwepo. Kwa hiyo sasa hapa nasubiri tu uniambie ulichoniitia ili mimi niweze kumwahi mume wangu.
Okay, sawa shemeji, mimi jambo ambalo nimekuitia hapa ni jambo ambalo ni dogo sana lakini lina ukubwa ndani yake. Shemeji, ni muda mrefu ambao umenifahamu. Una vitu vyangu vingi sana ambavyo unavijua juu yangu. Lakini pia unajua matatizo ambayo nimepitia huko nyuma. Mimi naweza nikasema mimi na wewe mpaka sasa hivi tuna faraja kidogo, lakini bado kwenye moyo wangu na tuntu zito ambalo haliwezi kuzibika kwa kitu chochote kile. Lakini tofauti na hilo pia, lengo na dhumuni kubwa ni kwamba
Shemeji ongea bwana. Una nini?
kwa ufupi mimi nimejikuta nampenda sana Messi. Yaani nampenda, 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 lakini nashindwa kuelewa mbona imekuwa hafla hivi, lakini najikuta tu moyo unanisukuma kwamba Messi anajaa ndani ya moyo wangu, nampenda penda sana sana. Unaelewa shemeji? Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakiomba kwako, yule ni rafiki yako na ni rafiki ambaye unaweza ukakaa naye chini mkazungumza. Naomba ufikishe hisia zako kwake.
Shemeji yangu bwana. Wewe leo hii tena unampenda Messi. Subiri kwanza shemeji. Unajua mimi sikatai wewe kuonyesha hisia zako. Wewe ni mtoto wa kiume na una maamuzi yako kwenye moyo wako. Na moyo huo unachagua. Siwezi kusema eti haiwezekani. Yote yanawezekana, lakini sasa nini ulikuwa unakitaka kwangu?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wewe ni rafiki yake, lakini urafiki wako na yeye ni kama undugu sasa hivi. Alafu una nafasi kubwa sana, yani una nafasi kubwa sana ya Messi kukusikiliza wewe. Mimi nampenda Messi na mtu pekee wa kufikisha ujumbe huu ni wewe, kwa sababu wewe ndo mtu wake wa karibu. Kwa hiyo nakuomba bana shemeji.
Kwa hiyo wewe unataka mimi niende kwa Messi nikamwambie wewe unampenda?
Haswa.
Sasa sikiliza shemeji yangu. Messi ana maamuzi yake na wewe una mawazo yako. Mimi naona ni vizuri wewe mawazo yako au hisia zako ukazipeleka kwa Messi. Sasa yule Messi ndo ana uwezo yeye wa kusema alipokee jambo lako au asilipokee.
Sasa shemeji,
Nisikilize kwanza shemeji. Alafu sasa mimi Messi kweli namuweza. Utakachoambiwa na Messi nirejeshe. Utakapoishia mimi nitamalizia.
Kwa hiyo nimfuate Messi.
Wewe mfate. Wewe wa kiume bwana.
Mtihani huo shemeji.
Unaanzaje kuzunguka kwangu?
Mtihani sana, mtihani sana.
Sio mtihani. Wewe wa kiume shemeji yangu, wewe mfate tu. Mbona mimi kaka yako alinifuata tu. Nikampenda. Ukienda tena ndo vizuri ataamini kweli yeye ana ujasiri mpaka amenifuata.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Unajua?
Basi sawa bwana, mwai mumeho.
Aya. Kabisa maana. Mume wangu akuwepo muda mrefu sana. Bye bwana shemeji.
Okay, sawa. Hapo hapo. Messi. Messi, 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 Messi.
Mese, mimi nadhani leo ni siku special sana kwako. Ni siku ambayo imetulia, lakini pia hali ya hewa inaruhusu kwa kila kitu ambacho kiko hai hapa duniani. Waswahili wana msemo wao mmoja unasema kuwa yaushindayo moyo kichwa ni vigumu kuyamudu. Japo tabasamu laweza ashiria furaha usoni mwako, ila mengine yatabaki kuwa siri yako. Kwa mara ya kwanza kabisa nakwambia hili neno kuwa Mese, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke wa kipekee sana hapa kijijini, sio kwa tabia. Toka nikufahamu mpaka hapa ulipofikia, sijawahi kusikia skendo mbovu au skendo mbaya yoyote ile ambayo inakuhusu wewe. Lakini pia kumbuka kuwa mimi na wewe ni jinsia tofauti kabisa. Mimi wa kiume na wewe ni wa kike. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu lakini na kinaniumiza sana. Nikawa najiuliza nakaa peke yangu, kwa nini hiki kitu kiniumize ingalia kuwa mtu wa kumwambia hichi kitu yupo.
Kamugisha, mbona kama sikuelewi? Sijui unataka lengo lako nini hasa katika yote hayo unaozungumza?
Yaani unavyoendelea kutabasamu ndio jinsi unavyoendelea kuonyesha uzuri wako ulivyo. Mese, narudia tena, wewe ni mwanamke mzuri. Wewe ni mwanamke ambaye unavutia kwa kila aina mwanaume ambaye yuko rijali. Nikwambie tu, nakupenda. Lakini sio kana kwamba labda nakupenda tu kwa sababu nakupenda kama dada yangu au nakupenda kivipi. Mimi nakupenda kama yani uwe mke wangu. Ikiwezekana kwamba nifanye process zote za kuoa, niweze kukuoa. Nakupenda, nakupenda kweli.
Kamugisha, sitaki.
Mkojani, we bado ni mchumba wangu na utanioa.
Nakuoa vipi wakati mwenzako tayari nishaoa? Sikuoa wake wawili siwezi. Mitala siwezi, nguvu hizo sina za kuoa wake wawili.
Utanioa.
Siwezi kukuoa kwa sababu tayari na maisha yangu na pete yako nisharudisha.
Mkojani, utanioa, mi ni mchumba wako.
Na kuoaje kwa mfano na pete sina. Hi? Hi? Ha? Jamani. Pete tena.